Kutokea katika viwanja vya chuo cha kilimo Uyole jijini Mbeya, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, na huu ni mwanzo wa kuripoti yale yanayojiri katika siku tano za mkutano mkubwa wa Injili wa Pastor Ezekiel kutokea nchini Kenya, mkutano ambao umewakutanisha watu kutoka mataifa mbalimbali kutokea Zambia, Malawi, Burundi, Kenya, Tanzania na kadhalika. Watu zaidi ya 5,000 kwa siku ya leo wamefika katika viwanja hivi na wameshuhudia mkono wa Mungu ukitenda kupitia kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Wape nafasi wakipona watoke kwa hema.
Miujiza na ishara vimeonekana hapa.
Hiyo hema si yao ya milele.
Waliokuwa wakiumwa muda mrefu wamesimama na kutoa ushuhuda.
Aliyepona amepona, hakuna kurudi huko. Yesu Kristo sio mjomba wa mtu. Ukiamini tu, ukiamini tu, hizo wheelchairs hautakaa nazo, hizo vyuma hautakaa nazo, haukuumbwa na hizo vitu. Hautakaa hapo mlemavu, utachomoka tu, ataweka nguvu kwenye viungo vyako. Shh. Atakupa macho ghafla. Pa! Natamani tusikie testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa
Ngoja, kuna kamera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tamari Ngende. Nimemleta kakangu hapa aliyeugua zaidi ya miaka 10 wenda wazimu. Lakini leo namuona Mungu amemsaidia. Amen.
Unaweza ongea naye? Umeweza zungumza naye?
Naitwa Ali Ngende. Ali Ngende.
Unaitwa nani?
Ali Ngende, ni kutoka kijiji cha Rumbira, Iyunga.
Dadangu, huyo ndugu yako anaitwa nani?
Ali Ngende.
Jamani daktari, sinaongea na yule dada kule, si umpe microphone.
Anaitwa Alidi Ngende.
Ametokea wapi?
Ametokea Lumbila, kata ya Iwambi.
Vile vile amesema ni sawa.
Ndiyo.
Situmpe Yesu makofi mazuri. Mbeya vigelegele na makofi. Nendeni muishi kwa jina la Yesu Kristo.
Pastor alishikwa na watu 10 na akawapiga sana.
Nani anajua?
Sisi wao ndio wamembeba yeye
Mlimbeba wapi?
kutoka huko.
Hebu mpe madada yake microphone. Wewe ndio unajua ukweli.
Ndiyo.
Alishikwa na watu zaidi ya 9 kutoka huko.
Ndiyo. Kutoka hapa tumetoka naye nyumbani, tumekuja hapa kwa kumdanganya, kujua kama anakuja hapa. Kufika hapa akasema ndo habari zilizonileta hapa, akaanza kuondoka.
Ndiye akashikwa.
Ndo akakimbizwa na mashemasi wakaenda kumshika kule chini.
Hebu mpe microphone. Ndugu, unaitwa nani?
Ameongea, anaongea huyo hapa. Sasa mimi sikujua kinachoendelea kwa sababu sasa twende sehemu, nifikiri sasa twende Uyole.
Ndugu, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Anaitwa Ali Ngende.
Nyumbani ni wapi?
Iyunga.
Si mtampe Yesu makofi mazuri. Kuna mtu sasa ameanza kuelewa mkutano huu ni wa faida kwako. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe mwingine microphone. Testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kuelekeza huyo dada na ndugu yake waende waketi kule sasa.
Mimi naitwa Esther
Kuwe na watu wanaelekeza watu. Karibu.
Mimi naitwa Esther nakaa magereza. Nilipata ajali kwenye costa, walifariki watu wote, nilipona peke yangu. Kwa hii ajali jinsi ninavyoumwa ni huu mwaka wa 4. Namshukuru Mungu leo nimepona.
Watu walipona wote, walikufa wote ukapona wewe.
Nimetembea vizuri. Peke yangu. Na mkono huu nilipata nao mfupa wote ulikatika, lakini mkono huu bado haujapona.
Mlikuwa watu wangapi?
Costa ilijaa yote.
Hakuna mtu alipona, ni wewe.
Nilipona peke yangu, tulitoka Dar es Salaam.
Na leo unatembea bila hiyo gongo.
Lakini mkono ndio bado.
Hiyo mkono nao ipone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu ampe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Peana microphone. Ni lazima kuwe na kamera kwanza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Tekla Muhanga, nimetokea Ilembula. Mimi nilikuwa na shida ya mguu, nilikuwa siwezi kutembea bila chuma, lakini yalivyopita maombi nimejikuta mguu umepata nguvu, nimeinuka na kukimbia kufika mahali hapa.
Mtampe Yesu sadaka nzuri ya makofi tu. Ile chuma yako iko wapi ile ulikuwa unatumia?
Ko pale nyuma nimeiacha.
Mtu anakumbuka nilisema wengine watasahau hizo vyuma, watashtukia tu wanakimbia wenyewe. Sionyeshe mvua ya makofi.
Alafu kingine, ninapofika hapa kichwa kilikuwa kinanigonga sana na kifua, lakini sasa hivi kichwa hakiniumi, ila ninamwomba Mungu anisaidie nipone kabisa anayenisumbua mwilini mwangu, nitoke nikiwa mzima.
Sasa umepona tena unaomba Mungu upone jameni. Ingekuwa ni kule kanisani kwetu ningekuwa nishasukuma huo uponyaji.
Anifungue shida zote.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante.
Amen.
Naomba tupeane microphone kule. Ninaomba muwe waangalifu mahali kamera iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wangu ali stroke lakini alikuwa anaendelea afadhali, ila mkono huu ulikuwa umeishiwa nguvu, lakini Mungu amemponya, anaweza kupiga makofi mwenyewe mkono. Namshukuru Mungu sana.
Hebu ndugu yangu piga makofi tu. Tanzania sisi tunaweza tukampa Yesu makofi mazuri. Unaona wengine wanapona wanatembea na vyuma vyao, yani wamebeba chuma amesahau. Angalia yule. Hao watu wa kamera wangu ndio wadhaifu. Naongea kuhusu mtu mwingine, kamera sijui ni moja, sijui kamera ni. Yaani mtu amepona mpaka anatembea na gongo ni kama amesahau alikuwa mgonjwa. Kwani kamera ni moja? Kamera zingine ziko wapi? Hizi kamera si zilikuwa tatu? Nyingine iko wapi? We.
Kwa majina naitwa Vincent Kisaka. Nilikuwa na tatizo la sukari na mguu. Sasa hivi mguu naona naweza kutembea bila fimbo, na nilikuwa siwezi kutembea bila fimbo.
Baba, tembea uishi. Ukiona mahali pa kutupa hizo fimbo uzitupe. Mungu hakuwawekea hizo vitu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nahitaji another testimony kama iko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi tatizo langu nilipata ajali mwezi wa 6 tarehe 12. Nimetembelea magongo mawili, lakini nimeanza wiki la juzi natembelea fimbo moja. Leo natembea nimetupa chini, nimetembea hivi. Namshukuru Mungu.
Mami, tembea tuone kama unaweza kutembea bila hiyo chuma.
Namshukuru Mungu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu. Oh, usifiwe Adonai, usifiwe Yesu wangu. Mpe Yesu makofi mazuri, makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Jameni, Mbeya unaweza kupiga makofi kuliko hayo. Karibu.
Anataka ongee mwenyewe.
Haya basi mpe mic aongee mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naitwa Uswege Solomon. Nilipata stroke mwaka jana Christmas tarehe 25 mwezi wa 12. Leo ndio mara ya kwanza nimeweza kutembea kitambo kutoka kule tulikokaa mpaka hapa.
Leo ndio mara yako ya kwanza kutembea kiwango hicho.
Mara ya kwanza, mtumishi wa Mungu. Nilikuwa natembea tu kutoka kitandani mpaka chumba, mpaka sebuleni basi.
Leo umetoka kule kwa hema ukafikia hapa.
Na nilitokea kule chini zaidi.
Wapi?
Walikokaa watu kule chini kule. Nikazunguka hivi nikaja kukaa hivi.
Leo ninawashauri wale wako kwa hema, Msipende hiyo hema, maana mkikataa kutoka kwa hiyo hema, Yesu ataponya watu kule nyuma ya magari na watakuja mpaka hapa.
Asante.
Hizo hema si za wagonjwa, hizo hema ni kuzuia jua. Ukisikia umepona, toka kwa hema, la sivyo Kristo atapeana uponyaji kule. Shout hallelujah!
Namtukuza Mungu sana.
Ndugu yangu, nenda uishi.
Namtukuza Mungu sana, asante, namshukuru Mungu sana.
Nenda uishi ndugu yangu.
Amina, amina.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Kwa ajili ya wakati, kama testimony ziko labda 2 3 zikienda zaidi, sababu tunakuja hapa usiku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Mimi naitwa Tito Jeremia Mainya. Hapa Mbeya nimekaa miaka 15. Watu wengi wananifahamu, lakini sasa hivi nakaa Dodoma. Na wiki 3 nimetoka India kwa ajili ya matibabu. Na shida ya pafu, na nilikuwa na shida ya kichwa, na nilikuwa na ganzi karibu miezi 6. Nilikuwa siwezi hata kucheza wala kutembea. Lakini leo namshukuru Mungu nimecheza. Imba ule wimbo, imba wimbo ule usifiwe.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe.
Bwana Yesu usifiwe.
Huyu ni mtu ametoka India. Usifiwe Adonai, usifiwe Bwana Yesu.
Usifiwe Bwana Yesu.
Salamu ya juu. Tanzania home. Tanzania home.
Ausifiwe Bwana Yesu usifiwe.
Tanzania home.
Haleluya.
Usifiwe Bwana.
Bwana Yesu we.
Usifiwe Yesu. Oh.
Ausifiwe Yesu we. Ausifiwe Yesu we.
Hallelujah. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Ausifiwe Bwana. Baba Askofu,
Ah?
Baba Ezekiel, nina ombi. Huyu hapa ni mtoto wangu, ni mtoto wangu wa pili. Ninakuomba, ana shida ya ulevi na uvutaji wa bangi. Naomba umwekee mikono chode.
Aliye mkono ni huu, aliyemaliza ya kwako amemaliza ya kwako.
Amen. Asante.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nilisikia mtu jana akiwa anaambia watu, yule ambaye amesikia habari hizi ziko hapa atoke kule aliko, hata kama ako Mozambique, ako Malawi, ako Uganda, ako Tanzania, ako Congo, ako Burundi, ako Rwanda, avuke tu boda, ama kama ako Tanzania aje tu na yeye pia aponywe. Sababu unaweza ukashtukia mkutano umeisha, waliopona wamepona, na umebaki ukiwa unashuhudia kwa macho. Unayenitazama, safiri leo, usisafiri kesho. Safiri leo ufike hapa na Kristo pia akuponye. Karibu.
Mimi naitwa Boniface Philemon Kayombo. Matatizo yangu, nilikuwa na degedege la kupiga kichwani. Nimekaa Muhimbili miaka 4. Mwaka jana mwezi wa 9 ndio nimerudi hapa, lakini nilikuwa mtu wa kulala, sio kutembea wala kufanya nini, wala sio wa kubeba kitu cha lita 1. Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeinuka natembea mpaka nimefika hapa kwenye ushuhuda.
Haukuwa unatembea baba.
Nilikuwa sitembei, lakini hapa bypass hii nimewekewa baada ya kushindikana kufanyiwa operation. Njia ya kawaida haipo.
Imagine huyo ni mzee, ni baba wa umri wake, hakuwa anatembea. Ndio huyo anatembea na anazungumza akitembea tu. Si vijana wote pia wapone kwa jina la Yesu Kristo, na wamama wapone. Vigelegele na makofi. Ninahitaji testimony ya mwisho. Babangu, nenda ukaishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sekela Mwaisela. Kwa muda wa mwezi mzima huu mguu wangu wa kushoto kutoka kiunoni mpaka kwenye mguu Nilikuwa nashindwa kutembea. Alafu nilikuwa nikitembea naona kama nimekanyaga miiba. Kwa hiyo yani nimekuwa na mateso makubwa ambayo yani maumivu yake siwezi kuelezea. Lakini baada ya kuja hapa nimetembea kutoka kule hemani mpaka hapa. Namshukuru Mungu sana. Bwana.
Mami, nenda uishi. Yesu Kristo amekuponya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ni nini daktari? Huyu ndio mtu ambaye alikuwa anashuhudia. Wewe ndio ulikuwa mgonjwa.
Ndio pastor.
Hebu tembea. Wewe ndio huyu unacheza hivi. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Dadangu, nenda ukaishi na uishi maisha mazuri. Yesu akurudishie afya mpaka wale waliofikiria unakufa waseme hapana, kuna mahali umeenda. Mimi natamani niwabariki kabla haijafika tarehe 28, mpaka yule ambaye alifikiria maisha yako imeisha aseme hapana, nyinyi mnaabudu shetani. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Sababu wao wanaamini mtu ambaye amebarikiwa ni mtu ambaye anaabudu shetani. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Leo ikiwa ni siku ya tarehe 24 Septemba, ndo mwanzo wa mkutano huu na utahitimishwa tarehe 28 Septemba mwaka 2025. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku tano za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.